Tunaweza kumkingia namna gani? Na ni jizi likubwa linajulikana dunia nzima. Lakini leo amesema tenda ya Adani ameicancel, hana cha Adani wala nini, lakini atatafuta investors kwa sababu ukiangalia hali ya airports zetu kwa uhakika ziko katika hali mbaya. Kwa hiyo amesema anatafuta watu ambao wanaweza kumsaidia kuhakikisha anafanya marekebisho, ile mvua tuliona inanyesha iwe itakuwa iko sawa. Kwa hiyo leo mimi nataka tu kumshukuru. Leo siwezi kumchamba president, nimezoea kumchamba, lakini nimekuja nikagundua na wale waliokuwa karibu yake, hata wale ambao tuliwang'oa mamlakani ndio walikuwa wanaleta fitna. Lakini kwa kweli rais anajaribu na amesema mimea inaanza kutoka kwenye ardhi. Kwa hiyo mazao wa Kenya wataona hivi.
Kipindi ya miaka 2 sisi maseneta, nikiwa seneta mmoja wa Embu County, tumefurahia sana kwa sababu leo rais wa Kenya ambaye ni William Ruto amefanya kitu haijawahi kuonekana kwa kipindi ya miaka ya pili. Kitu ya kwanza ameongea mambo ya agriculture, akaongea mambo ya afya na pia akaongea mambo ya elimu. Ameongea kitu ya maana sana, lakini ile kitu ameongea maana sana ni mambo ya kusema all procurement zote kwa kipindi ambayo inakuja iwe ni hii Citizen, na kama ni hivyo malipo ingine itasimamishwa. Lakini Kinangaupanga akaongea mambo ya ile mambo ilikuwa inaendelea, mambo ya ndani ambayo unakumbuka leo kuna video zinaendelea akiwa ako na kesi kubwa sana kule ng'ambo, na ni kitu imekuwa ikiendelea. Kwa hivyo rais amesema hiyo procurement ilikuwa imefanywa, ametupilia mbali mambo ya Kenya Airways na mambo ya Ketraco, amefanya kitu ya maana. Na sasa kutoka leo watu hata wamesimama wote wakasema miaka 10 kwa rais wetu, kwa sababu inaonekana hii kipindi ambaye unajua ni miezi kidogo, siku kidogo ametimua deputy president akaleta mwingine. Inaonekana tuko na njia mzuri ya rais wetu William Ruto na profesa ambaye deputy wake anaitwa Profesa Abraham Kindiki Kithure. Kwa hiyo tunaenda njia mzuri. Kwa hivyo mambo ya muungano na mambo ya kanisa tukiungana pamoja, inaonekana economy ya Kenya itapandika. Asante.
His presentation today, he has painted a very rosy picture of the economy. But for those of us who represent the people at the grassroots, particularly in rural counties and constituencies, people are suffering, there's no money in the pocket and there's no food in the stomach. It looks like President William Ruto lives in an alternate universe because his expression and his report to Parliament today indicates a country where everyone is prosperous, where everyone is well fed, and where everyone has got money in the pocket. And I think that there's still a lot of work to be done. 2.5 years into the administration, this is not the time to tell us about intention. This is a time to tell us about the results that have been delivered as a result of conscious and deliberate actions that have been undertaken in the last 2 years. The fight against corruption, I think the president has just peppered over it. In my estimation, right now, what Kenyans are more concerned about is let's stabilize the economy, let's put food on the table, let's have money in people's pocket, let's tame the rising corruption, let's put our children to school and let the education system be one that is predictable and that can deliver results, and let's have a healthy population. Those are the most important things. For Adani, it does not make sense for the state to go ahead and engage Adani and tell us that Adani is good, only for the president to come and drop a bombshell on the floor of the House. I think that is very good.